Mwaka jana tulikuwa na mafunzo ya walimu Tanzania nzima. Mafunzo haya yaliendeshwa kwa mikoa yote Tanzania bara. Mpaka tunamaliza mafunzo tuliwezesha walimu wasiopungua 23,000. Baada ya kumaliza hayo mafunzo, tukaona kuna haja ya kufanya tathmini ya mafunzo, kuona ni maeneo gani ambayo tumefanya vizuri, changamoto zilikuwa nini, ili tunapoingia phase ya pili au hatua ya pili twende katika modality ambayo imeboreshwa zaidi, kama njia za ufundishaji zimeshaboreshwa, namna ya kuwezesha wa participant iwe ni bora zaidi. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwe na kikao kazi hapa Chuo cha Walimu Morogoro, ambapo wawezeshaji toka pande mbili A na B walikutana, tumekutana, tumefanya tathmini ya kina, tuka present changamoto mbalimbali, mafanikio tuliyoyapata na mambo mengine ambayo yalitokea wakati wa uendeshaji wa hizi semina. Sambamba na hilo, tukaona kwamba kuna haja ya kufanya refresher course ambapo wawezeshaji wetu walipitishwa katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, njia bora za uwezeshaji, namna bora ya kuandaa activities, kupata maoni kutoka kwenye ripoti ya wadhibiti ubora, ili mwisho wa siku tuone yale mambo yote yaliyoibuliwa na tuyafanyie kazi kwa ajili ya hatua inayofuata. La tatu ni kwamba tuliwaomba watu wa taasisi ya elimu, kama mnavyokumbuka ni kwamba mwaka jana tulikuwa na mchakato wa kuboresha mitaala, kwa kuna mabadiliko mengi sana yalitokea. Kwa hiyo tunafanya kazi na watu wa taasisi ya elimu kuona ni maeneo gani ambayo mitaala iliboreshwa ambayo hayapo kwenye hizi module zetu na guide zetu. Kwa kufanya hivyo, wawezeshaji watapata uelewa wa kutosha ambayo watawawezesha walimu wa sayansi na hisabati kufuatana na mabadiliko yanayoendana na mitaala iliyoboreshwa. La mwisho tunashughulikia swala la sustainability, maana yake endelevu. Kama mnavyojua ni kwamba miradi mingi ikifikia baada ya kuisha mradi, mambo mengi yanaishia hapo. Lakini kwa mradi wa SEQUIP tumeona kwamba tufanye nini sisi kama wawezeshaji ambayo baada ya mradi kuisha hiyo impact itaonekana huko mashuleni, ili isije kawa serikali imetumia gharama kubwa sana kuendesha mradi, lakini mradi unafikia mwisho kila kitu kinaishia hapo. Sasa sisi kama wawezeshaji tutakaa chini, tutafikiri namna gani bora ambayo tutazitumia ili mradi uwe endelevu huko mashuleni.
Niko hapa kwenye mafunzo ya wawezeshaji wa kitaifa wa masomo ya sayansi ambayo ni ya wawezeshaji wa somo la kemia, fizikia, ujuzi wa maabara, hisabati, tehama na biolojia. Mafunzo haya ni kwa ajili ya kuwawezesha wawezeshaji hao katika kumudu mbinu za uwezeshaji walimu wa shule za sekondari ambao wanafundisha masomo ya sayansi. Umuhimu wa mafunzo haya yanawasaidia wawezeshaji hawa wa kitaifa kwenda kuwawezesha wale walimu wa shule za sekondari wanaofundisha masomo ya sayansi ili kuweza kumudu mbinu shirikishi ambazo zitaweza kuwasaidia wale wanafunzi wanaowafundisha kuweza kushirikiana katika masomo hayo, lakini akiwa sambamba na wao kuweza kujenga uwezo wa umahiri katika somo husika. Lakini vile vile katika uwezeshaji huu ambao nilikuwa tunawezesha hawa wawezeshaji wa kitaifa itawasaidia katika uwezeshaji shirikishi ambao tunaita co-facilitation. Wanaweza kushiriki kwa pamoja katika kutoa maarifa, lakini pia katika kuwezesha hao walimu kujenga uwezo wa kumudu mbinu mbalimbali za ufundishaji. Lakini pia katika mafunzo haya yatawasaidia wawezeshaji kuweza kumudu namna ya kutumia teknolojia katika ufundishaji au ufundishaji na ujifunzaji kwa wale walimu wanaofundisha madarasa shule za sekondari, lakini vile vile na wao pia kuweza kuzitumia katika uwezeshaji wao na namna ya kutumia hizo teknolojia na vifaa saidizi vya teknolojia.
Tumedhamiria.
Tunaboresha elimu yetu.